Mathayo 7:21.
Matthew chapter 7, verse 21. Not everyone who says to me, "Lord, Lord," will enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father who is in heaven will enter.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
1 John chapter 5, verses 16 and 17.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:16 mpaka 17.
If anyone sees his brother committing a sin not leading to death, he shall ask, and God will give life to those who commit sin not leading to death.
Mtu akimwona ndugu yake akitenda dhambi isiyo ya mauti, inampasa aombe, naye Mungu atampa uzima mtu huyo.
There is a sin leading to death.
Ninamaanisha wale ambao dhambi yao si ya mauti.
I do not say that you shall make request for this.
Iko dhambi ya mauti, sisemi kwamba utaomba kwa ajili ya hiyo. Jambo lolote lisilo la haki ni dhambi, lakini iko dhambi isiyo ya mauti.
All unrighteousness is sin, and there is a sin not leading to death.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kwenye Mathayo sura ya 25 tunapata mfano wa wanawali 10.
Dear brothers and sisters in Christ, in Matthew chapter 25 is a parable of the 10 virgins. The five wise virgins among 10 prepared sufficient oil to keep their lamps lit.
Kati ya 10, watano werevu walitayarisha mafuta ya kutosha ya kuwasha taa zao, lakini watano wengine wapumbavu walikuishiwa na mafuta.
But the five other foolish virgins were going to run out of oil. When they heard the voice announce that the bridegroom was coming, the five foolish virgins went to buy more oil.
Waliposikia sauti ikitangaza kwamba bwana harusi alikuwa anakuja, watano wapumbavu walienda kununua mafuta zaidi.
But when they came back, the gate to the wedding banquet was shut.
Waliporudi wakapata lango la karamu ya harusi imefungwa.
They pleaded for the gate to be opened for them, but the only answer they heard was, "I do not know you."
Waliomba sana ili wafunguliwe mlango, lakini jibu walilopokea ni kwamba siwajui ninyi. Na hapa wanawali 10 inaashiria waumini ambao wanangojea Bwana ambaye ndio bwana harusi wetu.
Here, the 10 virgins symbolize the believers who are waiting for the Lord, who is the bridegroom.
Bwana wetu bwana harusi atakaporejea, waumini ambao walijitayarisha vizuri na kumngojea Bwana wataingia katika karamu hiyo ya harusi.
When the Lord our bridegroom comes, those believers who prepared themselves well and wait for the Lord will enter the wedding banquet. But what is more important is that not all the 10 virgins who were waiting for the Lord entered the wedding banquet.
Lakini cha muhimu zaidi hapa ni kwamba si wote wanawali 10 ambao walikuwa wanamngojea Bwana wataingia katika karamu ya harusi.
All the 10 virgins knew the bridegroom was coming, and they were all waiting for him.
Wanawali wote 10 walijua kwamba bwana harusi alikuwa anakuja na wote walikuwa wanamngojea, lakini 5 kati yao hawangeingia kwenye karamu ya harusi.
But five of them could not enter the wedding banquet. It is the same with believers.
Ni vile vile na waumini. Ni pale tu tutaungana na Bwana wetu, bwana harusi wetu, ndipo tutaokolewa, tutafurahia maisha ya milele.
Only when we join our Lord bridegroom can we be saved and enjoy eternal life. But even among those who accepted the gospel and profess that they believe in the Lord, there are some people who will not be saved.
Lakini kati ya wale wamekubali Injili na wanakiri kwamba wanamwamini Bwana, bado kuna watu ambao hawataokolewa.
They certainly think they believe, and they attend church and do some church works too.
Wanadhania kweli kweli wanaamini na kushiriki ibada na kufanya hata kazi za kanisa, lakini kama hawataingia ufalme wa mbinguni itakuwa ni bure kiasi gani?
But if they cannot enter the kingdom of heaven, how meaningless it is.
Na si bure tu, lakini matokeo yake ni ya kuogopesha sana.
It is not only meaningless, but the result is very fearful.
Kwa hivyo yafaa tusiishi maisha ya Ukristo kama wanawali watano wapumbavu wasiojitayarisha.
Therefore, we should not lead our Christian lives like that of the foolish and unprepared bride. But we have to have true faith with which we can be saved, knowing the will of God.
Yafaa tuwe na imani ya kweli ambayo kwale tutaokolewa kwa kujua mapenzi ya Mungu.
In this session and the next session, we will look at the cases where you think you believe in the Lord but cannot be saved.
Katika kipindi hiki na kijacho, tutatazama hali ambazo unawazia unaamini Bwana lakini bado hauokolewi.
I pray in the name of the Lord that you will clearly understand what kind of faith you must have through the message and be able to enjoy eternal life.
Naomba katika jina la Bwana ya kwamba utaelewa vizuri imani gani unafaa kuwa nayo kupitia ujumbe huu na ikuwezeshe kufurahia maisha ya milele.
Viewing audience, Matthew chapter 7:21, verse 21 says, "Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father who is in heaven."
Watazamaji wapendwa, Mathayo 7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kumuita Yesu Bwana, Bwana inamaanisha kwamba wanamwamini Yesu kama Mwokozi, wanamjua.
Calling Jesus Lord, Lord means that they know Jesus is their Savior. It means that even among those who profess that Jesus is their Savior, there will be people who will not be able to enter the heavenly kingdom.
Na mstari huu inamaanisha hata kati ya wale wanakiri Yesu ni Mwokozi, kutakuwa na watu ambao hawataingia katika ufalme wa mbinguni.
In the following verses 22 to 23, it says, "Many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name, and in your name cast out demons, and in your name perform many miracles?
Kwenye mistari ya 22 mpaka 23 ya Mathayo 7 inasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo wachafu na kufanya miujiza mingi?
And then I will declare to them, I never knew you.
Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu.
Depart from me, you who practice lawlessness." Even though they say they believe in the Lord, and even if they perform acts in the name of the Lord, if they practice lawlessness, the Lord says, you have nothing to do with me.
Hata kama wanasema wanamwamini Bwana, na hata kama wakitekeleza mambo kwa jina la Bwana, wakatenda yaliyo kinyume na haki, Bwana anasema hamuna uhusiano wowote nami.
1 John chapter 1 verse 6 also says, if we say that we have fellowship with him and yet walk in the darkness, we lie and do not practice the truth.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:6 pia inasema, kama tukisema kwamba twashirikiana naye huku tukienenda gizani, twasema uongo wala hatutendi lililo kweli.
It means that if a person who lives in the Untruth of this world says, I have fellowship with God, I believe in God, his statement is a lie.
Inamaanisha kama mtu Akiishi katika yasiyo ya kweli ya dunia hii na aseme niko na ushirika na Mungu na amini Mungu, usemi wake huu ni uongo.
To believe in God is to live in the light and to obey God's word.
Kumwamini Mungu ni kuishi katika nuru na kutii maneno ya Mungu.
But if you do not either obey or live in the light, but live in the darkness,
Lakini kama hautii na hauishi katika nuru, lakini unaishi kwenye giza, inamaanisha kweli haimo ndani yako.
it means the truth is not in you. If you still say you believe in God, you love God, you have fellowship with Him, or you love your shepherd, it is a lie.
Na bado ukisema unaamini Mungu, unapenda Mungu na uko na ushirika na Mungu na unapenda mchungaji, bado itakuwa ni uongo.
Matthew chapter 13, verses 40 to 42 compares these people to tares.
Mathayo 13:40 mpaka 42 inalinganisha watu hawa na magugu shambani.
It says, therefore, just as the tares are gathered up and burned with fire, so shall it be at the end of the age.
Inasema, kama vile magugu yang'olewavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho.
The Son of Man will send forth his angels, and they will gather out of his kingdom all stumbling blocks
Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka ufalme wake kila kitu kinachosababisha dhambi na watenda maovu wote.
and those who commit lawlessness, and will cast them into the furnace of fire.
Nao atawatupa katika tanuru ya moto, ambako kutakuwa na kilio na kusaga meno.
In that place they shall be weeping and gnashing of teeth. Fiery furnace means the fire of hell.
Tanuru la moto hapa inamaanisha moto wa jehanamu. Kama vile mkulima hutenganisha magugu na ngano wakati wa mavuno, Bwana atatenganisha wale ambao wako na imani isiyo ya kweli, watu ambao kama ni magugu, nyakati za mwisho, wakati wa hukumu.
Just as a farmer divides the tares from the wheat at the time of harvest, the Lord will divide out those who have false faith, the ones that are like the tares, at the end of the world, that is at the time of judgment. He will put those who practice lawlessness and cause others to fall, even though they say they believe, in the fiery furnace, the fire of hell.
Atawatia wale wanaotenda yaliyo kinyume na haki, na hata kama wanasema wanaamini, watatiwa katika tanuru ya moto, moto wa jehanamu.
Even if they attend church on Sundays, give tithes, thanks offerings, and do many other church works, those who practice lawlessness will have to gnash their teeth in darkness.
Na hata kama wanashiriki ibada Jumapili, wanatoa fungu la 10 na sadaka zingine na kufanya kazi za kanisa, watu wanatenda yaliyo kinyume na haki, itabidi wasage meno kwenye giza.
Viewing audiences, then, who are the ones who practice lawlessness?
Watazamaji, kina nani hawa watendao kinyume na haki?
1 John chapter 3 verse 4 says, everyone who practices sin also practices lawlessness, and sin is lawlessness.
Waraka wa kwanza Yohana 3:4 inasema, kila mtu atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
It is lawlessness and sin to violate the word of God, the law of the truth.
Ni uasi na dhambi kuvunja au kukiuka neno la Mungu, ambayo ni sheria ya kweli.
Those who do the things the Bible tells us not to do, those who do not cast off the things that the Bible tells us to cast off, and those who do not keep the things that the Bible tells us to keep, are all those who are quick to practice sin.
Watu ambao wanatenda mambo Biblia inatuambia tusitende, ambao hawatoi mambo ambayo Biblia inatuambia tutoe, watu ambao hawatunzi ambayo Biblia inatuambia tutunze, hawa watu wote ni wa haraka sana kutenda dhambi. Waraka wa kwanza wa Korintho 6:9 mpaka 10 inasema, je, hamjui kwamba wasio haki hawataurithi ufalme wa Mungu?
1 Corinthians chapter 6 verses 9 to 10 says, or do you not know that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Do not be deceived, neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor effeminate, nor homosexuals, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor swindlers shall inherit the kingdom of God.
Msidanganyike, washerati wala waabudu sanamu, wazinzi, wahanithi, walawiti, wala wezi, wala wenye tamaa mbaya, walevi, wala wanaodhihaki, wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu anasema watu hawa wataanguka jehanamu, si ufalme wa mbinguni.
God is saying these people will fall into hell, not heavenly kingdom. Being covetous is to covet money or food.
Kuwa na tamaa mbaya ni kutamani pesa au chakula.
Revilers are those who slander and curse at others.
Wanaodhihaki ni wale wanasingizia na kulaani watu wengine.
Swindlers are those who take away other people's belongings or money by force.
Wanyang'anyi ni wale wanachukua vitu vya watu bila idhini.
But some people try to tempt those believers who try to live by word and try not to do anything unrighteous.
Lakini watu wengine wanajaribu kushawishi waumini ambao wanajaribu kuishi kwa neno la Mungu, wakijaribu wasiwe watu wanaokosa haki.
For example, let us consider the case of keeping the Sabbath.
Kwa mfano, hebu tufikirie kuhusu Sabato.
Our members offer the whole Sunday before God, spending their time worshiping and having fellowship with brothers in faith.
Washirika wetu wanashinda Jumapili yote mbele za Mungu, wakati wao wote wakimwabudu na kuwa na ushirika kati yao. Lakini watu wanakushawishi, wanakuambia ushiriki ibada na kisha uende kufurahia anasa za dunia.
But those who tempt you tell you to attend the worship service and then take worldly pleasures. They say you can just attend one service on Sunday and you don't have to attend evening service.
Wanasema unaweza shiriki ibada moja Jumapili, hauhitaji kushiriki ibada ya jioni.
They urge you to enjoy golfing, fishing, mountain climbing, movies, or sports games, or earn more money and enjoy worldly things.
Wanakuhimiza ufurahie mchezo wa gofu, uvuvi, ama kupanda milima, sinema, ama michezo, ama kufanya kazi zaidi upate pesa zaidi.
They say, why do you have to live such a difficult Christian life?
Wanakuuliza, mbona uishi maisha ya Ukristo kwa ugumu hivi?
All other Christians act with some flexibility, and why do you only have to be so special?
Watu wengine wanaishi bila kujifinyilia, na wewe uko wa maalum sana.
There is another special person in Korea.
Kuna mtu wa kipekee hapa Korea, nilimwona ako maalum kuliko hata washirika wetu.
She is even more special than our church members. I saw her in newspaper 2 times recently. She went up to the final round in World Baduk competition.
Alikuwa anashiriki mchezo wa Baduk, akaenda hadi fainali, lakini kwenye fainali ilikuwa ni Jumapili, akaacha na kujinyima fursa hiyo.
But the final round was on Sunday, so she gave up. She says we cannot violate the Sabbath and gave up.
Alisema hawezi vunja siku ya Sabato, akajinyima fursa hiyo. Na kisha wakati mwingine tena akajipata kwenye fainali kwenye mchezo mwingine, na fainali bado ilikuwa ni Jumapili.
Then she went up to the final round once again in another world championship. The final round was also on Sunday, so she gave up once again, saying she can never violate the Sabbath.
Kwa hivyo akaachana nayo mara tena, akisema hawezi vunja siku ya Sabato.
I feel like I was seeing one of our church members who has great faith.
Nilipomwona nilihisi kana kwamba ni mmoja kati ya washirika wetu wako na imani mkubwa.
I am grateful that there is this kind of believer.
Nafurahi kuna mtu ama muumini aina hii.
But I read people around her advised her that she should have more flexibility.
Niliposoma niliona ati watu waliokuwa karibu naye walimshauri angefaa hajifinyilie sana.
Is flexibility to stand against God?
Kutojifinyilia ni kusimama kinyume na Mungu.
Basi washiriki wetu mnaweza shangazwa kusikia hivyo.
Then some of our members may be shocked to hear this. Your children or students take many exams on Sunday.
Watoto wenyu ama wanafunzi wenu, kuna wengine wanafanya mtihani Jumapili, mnakuja kwangu kupokea maombi.
You come to receive my prayer for them.
Lakini siwezi waambia chochote kwa sababu ya ngazi yao ya imani.
But I can't tell them anything because it's their level of faith. Will I violate the Sabbath even if someone gives me billions of dollars?
Je, mimi mwenyewe nitavunja Sabato hata mtu akinipa mabilioni ya dola? Bila shaka siwezi, lakini siwezi kuambia wale chochote.
Of course not, but I can't tell them anything. But I just tell them the best thing for them right now.
Nawaambia tu ambacho kinafaa. Kwa mfano, unaweza shiriki ibada ya asubuhi ama ya pili, ama katika hali zingine unaweza shiriki ibada ya jioni.
You can attend the first morning or the second morning service, or in other cases, attend at least the evening service. If there is no time for that, you should at least attend the dawn prayer meeting and spend the day with whole heart, just like you keep the Sabbath in the church.
Na kama kuna wakati kabisa, at least unaweza shiriki maombi ya alfajiri na mapema, na siku nzima uwe na moyo wa kutimiza siku ya Sabato kana kwamba uko kanisani.
But I'm not teaching them not to keep the Sabbath.
Lakini sijawafunza tu wavunje siku ya Sabato. Ni vile tu nikiwaambia washike Sabato kikamilifu, wanaweza kujikwaa na kuanguka kwa sababu ya udhaifu wa imani yao.
It's just that if I tell them to keep the Sabbath fully, they may stumble because of their weak faith. They may feel it too difficult.
Wanaweza ona ni ngumu.
They also prepared for the exams is their best for their future life, so I cannot just tell them to give it up.
Najua wametayarisha mtihani kabisa, mtihani ambayo itasaidia maisha yao. Sitawaambia waiache tu.
But if your faith grows up and you feel the Lord's coming is near,
Lakini kama imani yenu itakuwa, utahisi kurejea kwa Bwana unakaribia.
you don't even have to ask.
Hata huhitaji kuniuliza chochote.
You can just act with your faith.
Utatenda tu kulingana na imani yako. Lakini usikubali kushawishika ama michezo siku ya Sabato.
But you should not accept the above temptations.
Kwa hivyo wakatia mioyo yao kwenye vitu vya dunia sana hivi, itawezekana kweli kweli wajitoe kama dhabihu iliyo hai katika roho na kweli?
So if they put their heart in the worldly things too much like this, do you think it is possible for them to really offer a living sacrifice in spirit and in truth? If you neglect the worship service, which is the most basic thing in faith, you will only get farther away from God in all other matters too.
Ukapuuza ibada ambayo ndio ya msingi zaidi katika imani, utajipata unakaa mbali sana na Mungu hata katika mambo yote.
If you accept these temptations when you conduct some form of business, you may cheat or have dishonest business practices, just like the worldly people saying, everyone else is doing it, why can't I survive without doing it too?
Lakini ukashawishika na kuvunja Sabato, utapata hata ukifanya biashara utadanganywa, ama utafuata namna ya watu wa dunia na useme si kila mtu anafanya hivyo, kwa hivyo siwezi ishi bila kufanya vivyo hivyo.
But you can see it's the proof that you don't have faith.
Lakini unaweza ona itakuwa ni thibitisho huna imani.
Why do you compare yourself with worldly people if you have faith?
Mbona kujilinganisha na watu wa dunia ambao hawana imani?
You will see the work of God, with whom nothing is impossible, if you follow the right path.
Umeona kazi ya Mungu, utaiona kama utafuata njia ifaayo.
If you act with the same thoughts and minds of the worldly people, how can we say you believe in God?
Ukatenda kwa mawazo yale ya watu wa dunia, utasemaje kwamba unaamini Mungu? Wengine wenyu hapa, hata kama mko wazee wa kanisa na madikon, wakati mwingine mnalewa na kuvuta sigara.
Some of you, even though you are elders or deacons, sometimes drink alcohol and smoke cigarettes. Also, just like before you accepted the Lord, you get angry and live a lustful life, but you think, I am attending church, so I'm saved.
Na vile vile tu kabla umpokee Bwana, wakati mwingine unakasirika, unaishi maisha ya tamaa, unawazia nashiriki kanisa, nimeokolewa, nimesamehewa kwa damu ya Yesu Kristo.
I am forgiven by the blood of the Lord. But Galatians chapter 5 verses 19 to 21 says, now the deeds of the flesh are evident, which are immorality, impurity, sensuality, idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, outbursts of anger, disputes, dissensions, factions, envy, drunkenness, carousing, and things like these, of which I forewarned you, just as I have forewarned you.
Lakini Wagalatia 5:19-21 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla. Yaani watu walionywa mara mingi hata kwenye Agano la Kale kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Taught many times in the Old Testament that those who practice such things shall not inherit the kingdom of God. Do you not receive salvation just because you had jealousy and strife?
Na nauliza, je, utakosa kupokea wokovu tu juu kwa sababu kuna wivu ama ugomvi? Ni ukweli?
That's right.
Watu ambao wanakasirika haraka sana, watu kama hao sikilizeni vizuri.
Those who get angry easily, please listen to me. I heard a testimony of a grand parish pastor.
Nilisikia ushuhuda wa mchungaji wetu mmoja hapa, alitembelea nyumba moja na kufanya ibada pale, na mtoto pale miguu yake na mikono ilikuwa imepindika na ilikuwa imekauka kabisa.
When he visited a home for home worship, the child there had twisting hands and feet and they were hardened. His parents said the same had happened before.
Wazazi wake walisema jambo lile lile lilifanyika mbeleni kitambo, na wakapokea maombi yangu wakati huo.
They received the senior pastor's prayer.
Na baada tu ya maombi yangu ugonjwa wake ukapotea.
Right after the prayer, it disappeared. But when the grand parish pastor came to have a home worship service, the same thing happened again.
Na wakati mchungaji huyu alirudi kwa nyumba yao tena, jambo lile lile lilitendeka tena.
So the pastor said, there must be a problem with the parents.
Na yule mchungaji akasema, haikosi wazazi wametenda dhambi fulani mbele za Mungu.
They must have committed some sin before God. Then the father of the child confessed, I had argument with my wife and violated the Sabbath.
Na kisha baba akakiri, nilikuwa nabishana na mke wangu nikavunja Sabato na sikuenda kanisani.
I didn't go to the church on Sunday.
Na akaongezea kwamba ati alitubu kwa kufunga.
He added that he would repent with fasting. After he confessed and repented, and then after the grand parish pastor prayed for the child, his hands and feet were loosened and he was healed.
Na baada ya kutubu kwake, na yule mchungaji akamwombea mtoto tena, miguu na mikono ikalegea na kunyooka na akaponywa. Mbona Mungu akabariki familia hii hivi?
Why did God bless this family this way? The child was healed after receiving my prayer once, and why did the same thing happen again?
Yule mtoto alishaponywa baada ya kupokea maombi yangu ile mara ya kwanza. Na mbona jambo hili likatendeka tena?
When I commanded the enemy devil, it went out because of my authority.
Nilipoamrisha adui Ibilisi akaondoka kwa ajili ya mamlaka yangu, lakini kwa sababu baba ya yule mtoto hakutubu, adui alirudi tena.
But because the father of this child did not repent, it went in again. When I was not around, when the child was out of the reach of my authority, the devil went in again.
Wakati sikuwa karibu, yule mtoto alikuwa mbali na mamlaka yangu, Ibilisi alimuingia tena.
It is according to justice.
Ni kulingana na haki, Mungu hangemlinda yule mtoto kwa sababu ya haki.
God could not protect this child because of justice. But when the child's father repented before the grand pastor and received his prayer, the child became normal.
Lakini wakati baba ya mtoto alitubu tena mbele ya huyu mchungaji na akapokea maombi yake, mtoto alirudi kuwa kawaida.
I heard the parents repented thoroughly and are going to offer peace offering and come before me to receive my prayer.
Nilisikia wazazi walitubu kabisa na wako tayari kutoa sadaka ya dhambi mbele zangu kupokea maombi yangu.
When we keep the Sabbath, we are under God's protection.
Tunaposhika Sabato tuko chini ya ulinzi wa Mungu, la sivyo shetani atafanya kazi.
Otherwise, Satan did his work. Some of you used to sit on the wheelchairs but stood up by prayer.
Wengine wenyu mlikuwa mnaketi kwenye viti vya walemavu, lakini baada ya maombi mlisimama.
But some of those who stood up come to sit on the wheelchairs again.
Wengine walisimama wakarudi kuketi tena.
Why? At my command, the enemy devil and Satan went away and they stood up.
Kwa nini? Katika amri yangu adui Ibilisi na shetani waliondoka na wakasimama. Na sasa kama wangerudi kutubu dhambi zao kabisa, wangebaki wenye afya.
Then they would become healthy if they went back and repented of their sins completely. But because they didn't repent of their sins, Satan works again.
Lakini kwa sababu hawakuzidi kutubu dhambi zao zaidi, shetani alitenda kazi tena.
Right after the opening of our church,
Baada ya kufungua kanisa hili letu,
I visited members a couple of times a year in spring and autumn.
nilitembelea washirika fulani mara kadhaa kwa mwaka, sana sana msimu wa mvua.
When I visited one house,
Nilipotembelea nyumba moja,
there was a dragon coiling in the room.
nilipata kuna joka ndani ya nyumba,
The husband there had paralysis
na mume wa ile nyumba alikuwa amepooza.
and could not use his limbs properly for a long time.
Hakuweza kutumia viungo vyake vya mwili vizuri kwa muda mrefu. Mwili wake ulikuwa umekauka ukawa mgumu.
His body was stiffened. When I prayed for him in his house,
Nilipomwombea nyumbani mwake, yule joka akatoka nyumbani, akakimbia.
the dragon left the house. It went away because I drove it away.
Iliondoka kwa sababu niliifukuza.
But after the service was over and I came back out, I saw the dragon was staying around the house, and as we came back out, it went in again.
Lakini baada ya ibada kukuisha na nikarudi, nikatoka nje, nikaona joka ako nyumbani tena. Nilipoingia ndani akaondoka tena yule joka.
So it is of no use if you do not repent.
Kwa hivyo ni bure kabisa kama hautatubu. Ni pale tu utatubu kabisa ndipo Mungu atafanya kazi.
Only when you repent thoroughly, God will work for you. But because you don't, you are not under God's protection.
Lakini kwa sababu hautubu, hauko katika ulinzi wa Mungu. Baada ya kuponywa kupitia maombi, yafaa uendelee kutubu dhambi zako kabisa na urarue ukuta wa dhambi, ndio kwamba Mungu azidi kukulinda kwa ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu.
After you are healed through prayer, you should repent of your sins thoroughly and tear down the wall of sin so that God can protect you with a fiery wall of the Holy Spirit. Then the disease or infirmity cannot come back to you, but you will be healthier.
Ndipo ugonjwa ama maradhi hayatarudi tena kwako, utakuwa mwenye afya.
As said, I have forewarned you.
Kama vile Wagalatia imesema, kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, watu walionywa kwenye Agano la Kale, Yesu akaonya watu, wanafunzi wa Yesu na hata watumishi wa Mungu wakaonya watu.
It is warned even in the Old Testament, and it is always warned by Jesus, his disciples, and other men of God. Even though you profess your faith in the Lord, if you do not turn from sins but still practice lawlessness, you will not inherit the kingdom of God.
Hata ukakiri imani yako katika Bwana, usipogeuka kutokana na dhambi zako uzidi kutenda yasiyo ya haki, hautarithi ufalme wa mbinguni, utaangukia tu jehanamu.
You can only fall into hell. Other than the works of the flesh described in Galatians, the second half of Romans chapter 14:23 says, and whatever is not from faith is sin.
Kando na kazi za mwili ambazo zimetajwa kwenye Wagalatia, Warumi 14:23 inasema, kwa kuwa chochote kinachofanywa pasipo imani ni dhambi.
Whatever is not from faith is sin.
Chochote pasipo imani ni dhambi.
Many people, when they become sick, rely on the world, hospitals.
Watu wengi wanapokuwa wagonjwa wanategemea dunia na hospitali, na ni pale tu daktari anasema hakuna tiba, ndipo sasa unakuja kwangu kupokea maombi yangu.
But only after the doctors say there is no cure, you come before me to receive my prayer. What do they say then?
Alafu akikuja kwangu wanasema nini?
They say, I believe I will be healed through prayer.
Wanasema ati naamini nitaponywa kupitia maombi yako.
But is that confession true?
Kukiri huku ni kweli kweli?
It's a lie.
Ni uongo.
They were relying on the world to the fullest, and only after it was impossible, they came to me to receive my prayer.
Walikuwa wanategemea dunia kabisa. Na ni pale tu mambo yamegonga mwamba ndipo wanakuja kwangu kupokea maombi yangu.
And they say they believe they spent so much money and time on the hospitals.
Alafu wanasema tu wanaamini. Wametumia pesa mingi na wakati mwingi hospitalini. Walifaa wakuje kabla ya kwenda hospitalini.
They should have come before that. They make false confessions now.
Alafu wanasema usemo wa uongo.
And James chapter 4 verse 17 says, therefore, the one who knows the right thing to do and does not do it, to him it is sin.
Yakobo 4:17 inasema, basi mtu yeyote anayejua jema limpasalo kutenda lakini asilitende, mtu huyo anatenda dhambi.
If you know that something is goodness and truth and do not do it, it is certainly sin.
Ukajua kuna cha wema na ukweli ambao unafaa kufanya na ufanyi, hakika hiyo ni dhambi. Na kwa kweli chochote ambacho Mungu hapendezwi nacho ni dhambi na uasi.
After all, anything with which God is not pleased is sin and lawlessness. Then you might have a question here.
Na unaweza kuwa na swali hapa.
For example, if a new believer
Kwa mfano, mtu mgeni katika wokovu
cannot be saved just because he told a lie, how many people will actually be saved?
kama hataokolewa kwa sababu amesema uongo, wangapi wataokolewa kweli?
Yes, there are lies that do not lead you to death, and also other lies that lead you to death.
Kweli kuna uongo ambao ni wa mauti na kuna uongo ambao pia si wa mauti. Kuna dhambi za mauti na kuna dhambi ambazo si za mauti.
There are sins that lead you to death and other sins that do not. Let me give you an example of telling a lie.
Hebu nikupe mfano wa kusema uongo.
You tell lies very often, but a few of you do not lie at all.
Wengi wenu hapa munasema uongo mara kadhaa, wachache tu ndio hamsemi uongo kabisa.
Let's say you missed some of Daniel prayer meetings,
Tuseme umekosa mkutano wa maombi mara kadhaa, ama tuseme siku chache hivi, na kisha kiongozi wa eneo lako amejua ulikosa maombi siku chache.
and your cell leader knows it. Your cell leader asks you, "Sister, why do you not pray?
Kiongozi wako anakuuliza, dada, mbona siku hizi hauombi?
You always miss Daniel prayer meeting."
Una mazoea ya kukosa maombi? Na ulikosa tu siku chache, lakini kiongozi wako anasema unakosa kila wakati.
You missed a couple of times, but your cell leader says you always miss them. It's a lie.
Ni uongo. Tuseme kuna chakula kitamu, mtu amekula chakula kile, ameacha nusu yake, na kisha mwingine anakuja anasema ulikula yote na ni nusu pekee libaki.
There is something delicious. One eats it, and he left only half of it. And another person says, "You ate it all. There is half remaining."
Kwa hivyo alisema uongo.
So it is a lie. If you cannot be saved because of these lies, who will be saved?
Na kama hautaokolewa kwa sababu ya uongo kama huu, nani ataokolewa basi?
You shouldn't tell this kind of lie, and you are changing yourself.
Haufai kusema uongo kama huu, na inafaa ujaribu ubadilike.
It doesn't mean you will not be saved because of these lies, but you will not get into good heavenly dwelling place because you are not good.
Lakini haimaanisha kwamba uongo kama huu utakuzuia kuokolewa, lakini ukweli ni kwamba hautaingia sehemu bora zaidi katika ufalme wa mbinguni.
But for example, if you swindled somebody for your benefit, it is severe evil.
Kwa mfano, ukadanganya mtu ukitafuta manufaa yako, ni uongo wa uovu.
If you tell a lie to really cheat somebody else, it is a big lie.
Ukasema uongo kweli kweli ukilenga kudanganya mtu, ni uongo mkubwa.
To cheat others and to lead others to destruction for your own benefit is a lie with such great evil.
Kudanganya wengine na kuwaongoza kuangamia ukijitafutia manufaa yako ni uongo ambao uko na uovu mkubwa ndani yake. Kuna uongo ambao hauna uovu ndani yake na kuna uongo ambao uko na uovu mkubwa ndani yake.
There are lies that contain no evil and other lies contain great evil. If you do not repent of these evil lies, you cannot be saved.
Usipotubu kwa ajili ya uongo huu wenye uovu, hawezi kuokolewa.
You should be able to discern these things.
Yafaa utambue mambo haya vizuri. Bila shaka hauwezi kuondoa dhambi zako zote mara moja tu baada ya kuokoka.
Of course, you cannot cast off all your sins immediately after you accept the Lord. But even though you have not cast off all your sins, if you pray and try to change yourself, you are in a process of changing, and this means that you have faith.
Lakini hata kama haujaondoa dhambi zako zote, ukaomba na kujaribu kubadilika, hiyo yenyewe ni hatua ya kubadilika. Kwa hivyo inamaanisha uko na imani.
God does not say you are unrighteous, but recognize you that you have faith to be saved.
Mungu hatasema ya kwamba hauna haki, atakutambua kwamba uko na imani ya kuokolewa.
But if you do not even try to cast off sins, but still commit the works of flesh and become more stained with worldly things, even if you confess I believe, it can only be a lie.
Lakini kama haujaribu hata kuondoa dhambi, unazidi kutenda hata matendo ya mwili na unachafuka zaidi na mambo ya dunia, hata ukasema naamini, ni uongo mtupu na haitakuwa ni kweli.
It's not true.
Kwa hivyo kama kweli unaamini Bwana, unapotenda dhambi kimakosa, yafaa ugeuke haraka iwezekanavyo, ukijitambua na ubadilike kuwa na moyo mkamilifu haraka.
Therefore, if you truly believe in the Lord, when you commit a sin by chance, you have to turn as soon as you realize it and change into the perfect heart quickly. Hallelujah, the Almighty God of love.
사랑의 아버지 하나님, 이 시간 텔레비전을 통해 기도받는 모든 하나님의 자녀들 위해, 모든 GCN의 시청자들 위해 친히 안수하여 주옵소서.
Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television.
시공간을 초월하여 전 세계 어느 곳에 있든지 이 시간 믿음으로 기도받는 모든 시청자들 위해 친히 안수하여 주시옵소서.
Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world.
믿어지는 믿음을 주옵시고 모든 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵소서.
Give each of them the faith by which they can believe, and drive out all the power of negative thoughts and doubts.
모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Drive out all trials and sufferings.
머리 끝에서 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경과 조직과 세포에 이르기까지 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 주님의 보혈로 씻어 주옵소서.
Scorch by the fire of the Holy Spirit, and cleanse with the blood of our Lord from head to toe, the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells.
창조의 최상의 권능으로 역사하여 주옵소서.
Manifest the most high part of creation.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아, 모든 질병 균 연약함아 물러가라.
I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away.
모든 유행성 질병 균들아 물러가라.
All contagious diseases go away.
모든 불치 난치 병들과 풍토병 신종 질병들도 성령의 불로 태움받고 깨끗하고 강건함을 받을지어다.
All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 심장병, 폐병, 위장병, 각종 부인병, 고혈압, 저혈압, 당뇨, 피부병, 모든 염증도 깨끗함을 받을지어다.
Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로 불로 태움받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts.
아버지 하나님, 창조의 최상의 권능으로 역사하사 연약한 것마다 온전케 하여 주시옵소서.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
모든 마비된 것도 풀어지고 앉은뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보이라.
May the dimmed eyesight be brightened.
잘 안 들리는 귀는 잘 들릴지어다.
May those with troubled hearing hear well. May the blind receive sight.
소경은 눈을 뜨며 흰머리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물에 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive.
모든 어둠이 물러가며 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서.
May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아, 하늘 공중 권세 잡은 악의 영이여 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라.
May all their messengers be also driven out.
이 땅의 악한 영, 더러운 영 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 비옥한 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away, may the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨 같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 성도의 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정터 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동과 충만함을 입게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit. Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님, 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.